Amani ya moyo usitafute kwake Yesu, furaha ya kweli iliyotoweka usitafute kwake Yesu, amani ya moyo iliyotoweka usitafute kwake Yesu, furaha ya kweli iliyotoweka usitafute kwake Yesu, ndipo yatakujilia. Yesu atarejesha alivyovichukua, ndipo hayo mema yatakujilia. Yesu atarejesha, ndipo hayo mema atarejesha alivyovichukua, ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha. Sema nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 njoo kwangu, sema nikurejeshe, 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 njoo kwangu, sema nikurejeshe, oh na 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 na, njoo kwangu. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema kibali kwenye huduma yako, amani kwenye familia One more time, one more time, everybody, let's go! Kwa mara ya mwisho, kwa mara ya mwisho. Twende 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Ehe.
We,
Nisikie shangwe.
Ai.
Mtoko tunao hatunao?
Tunao.
Nauliza tena, mtoko tunao hatunao?
Tuendelee ama tuendelee sana? Tuendelee ama tuendelee sana? Wanaosema tuendelee sana, piga kelele nyingi kwa Yesu. Now ladies and gentlemen, pamoja na mgeni rasmi na wengine, I mean wageni wengine wote mlioalikwa. Hii ni session.
Una lolote nitakuuliza. Mambo mzima.
Mama kwenye mtoko wa Pasaka.
Pendeza sana mama. Karibu sana pia. Red carpet hapo.
Una amani mtu mmoja? Jambo la kibinadamu kabisa la Kikristo kuhakikisha unamjua uliyekaa naye pembeni. You guys mmependeza, wow.
Yes, how are you? Karibu show you. Hi.
Hi madam. Asante, karibu sana.
TV yake. Amezidi kuwa mrefu. Asante. Eh? Very tall man, eh?
Waandishi.
Very, very tall.
Nashukuru.
Hongera sana. Na niko excited kuona yatakayojiri.
Okay. Na amezungumza Christina Shusho hapa kuja kuenjoy au pia kuja kuangalia na vipaji?
Ah, kuenjoy vipaji ni enjoyment. Kwa hiyo vyote viwili.
Ndio. Unatamani kuona show ya aina gani?
Ah, najua itakuwa ni shoka.
Ndio.
Yes.
Sote ndugu zangu.
Mimi ninachotaka kumwomba Madam Rita, tunapozungumzia wainua vipaji wa nchi hii, tunamzungumzia Madam. Amefanya vitu vizuri katika nchi hii na amejenga history na kama haitafutika katika maisha yake Madam Rita.
Nashukuru sana.
Natamani siku moja akishirikiana na Shusho iwe baada ya uchaguzi tupate sasa vipaji vya kwaya.
Amen.
Lakini vipitie kwa Madam na Shusho.
Yes.
Shusho ni brand, Madam ni brand. Watengeneze vipaji vya kuwainua wanakwaya wa vijijini na mijini, kutengeneza vipaji vya injili, vya mziki wa injili. Kwa kweli kitakuwa jambo zuri sana, na ninamwomba hili rasmi leo, na niliseme tu nadhani atanikubalia.
Kwa hiyo kuanzia mwakani wa
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Tanzania wategemee vipaji vya gospel.
Vipo, wategemee vingine viongezeke vya Mungu.
Kutoka kwako Madam Rita.
Yes.
Yaani maana hili unapitisha wewe sasa, kwa sababu kama hivyo itakuwa ni kama ni search fulani hivi.
Aha.
Itoshe kusema limepitishwa au mamlaka zitafikiria.
Tutawaambia. Tutawaambia. Usitake kumaliza uhondo.
Kwa Wakristo tunasema ukisema amen ina maana na iwe hivyo.
Ndio.
Okay.
Ukisikia ni amina, basi mengine tuamini Mungu.
Kabisa.
Tumepata na ugeni tena mwingine wa mbunge.
Karibuni sana.
Ehe.
Tunasema viongozi wa mbalimbali, mbunge Mheshimiwa Mariam Ditopile naye kaingia.
Karibu, karibu mheshimiwa.
Jambo limekuwa jambo. Haya, twendeni.
Endelea kuongeza makofi kwao.
Wakina madam
Karibuni sana katika mtoko wa Masaka. All right.
Madam unakaa hapa nakaa Kiingereza.
Tunapenda sana kuwakaribisha katika mtoko wa Masaka Season 3, the number one gospel outing in Tanzania. Na siku ya leo ni siku njema, tumeandaa vitu vingi kwa ajili yako, kwa ajili ya watu ambao wanatazama Wasafi TV, kwa ambao wanasikiliza Wasafi FM na kwa ambao wanatazama Wasafi Media kwenye YouTube channel.
Hivi ujambo? Sijakuona muda mrefu. Hela unakuja mwenyewe.
Tuko live ndani ya Superdome Masaki, tukiwa na watu wote hawa wakiwa wamependeza kufurahia ukombozi ambaye amefufuka kwa ajili yetu na kutupa ukombozi.
Mchoyo. Watakuuliza kurudisha ushaongea.
Sasa alikuwepo Willy, nikafuata mimi, lakini tuna mshua wetu, tuna Dingi, baba la baba ambaye tunakuwepo naye kila siku ya Jumapili. Amen. Sasa hawa ndugu zangu, bado tuna ile spirit ya Nigeria. Unajua wenzetu wako kule wanasherehekea harusi. Sasa ile I dey feel the vibe tunaileta hapa. So nikisema do you feel the vibe, unasema I dey feel the vibe. Baada ya hapo nitakuelekeza, utamwambia jirani yako wewe, wewe na wewe na wewe. Jiachie. Okay, drummers, let's go.
Ah, tunaenda hivi.
Do you feel the vibe?
Thamani ya nguvu ya msalaba. Ukituona hapa tunaimba tunarukaruka kwa sababu tunasema hakuna mwokozi isipokuwa Hujaisikia vizuri. Shetani ameanguka, hajaanguka. Wachawi wameanguka, wajaanguka. Imba kwa imani, imba kama nabii anayejitabiria ushindi. Wanasema piga, mahali pa kupiga, mahali pa kusifu, mahali pa kupiga unapiga, mahali pa kusifu sifu. Weka mikono yako juu, weka yote miwili.
Tukiendelea na mtoko wa Pasaka, tulipoanza kabisa, mtu wa kwanza tulikuwa naye yule bidada pale wa kutuangusha. Na leo nimemwambia usituangushe tafadhali, maana tumejipanga. Dada yangu Rose Muhando ndiye mtu tulianza naye wazo hili, tulianza pamoja. Lakini pia tulikuwa tunashirikiana na Wasafi Media. Mimi nitakukimbia. Lakini tukawa tunashirikiana sana. Tunashukuru sana Wasafi Media, wametupa support tangu tulipoanza. Lakini baadaye dada yangu akasema uinjilisti umenilemea, sitaweza kukaa vikao mimi. Akasema mdogo wangu endelea. Na kwa baraka zake zote akasema anytime ukinihitaji nitakuwa hapo. Mgeni rasmi na mimi namuona dada yangu Rose Muhando yuko hapa. Na tangu wakati huo tulianza mbio. Biblia inazungumza, inasema kila wazo jema linatoka kwa Bwana. Na ninaamini wazo la mtoko wa Pasaka si wazo la Christina, bali ni wazo la Mungu kwa taifa letu Tanzania. Kuna watu ambao tumesumbua sana milango yao kuigonga ili kutusaidia kufanikisha. Ilipofika mwaka huu tukakaa na kamati yetu tukasema, kamati yangu inayonisaidia kuandaa na inayonisaidia kusimamia kazi zangu za muziki na kazi zangu nyingi, tukasema no, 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 hii kitu ni kubwa, tukitaka kwenda mbali zaidi tusijifanye tunaenda wenyewe. Kuna wakati watu wanataka kufanya vitu wenyewe ili waonekane wao. Wazo hili ni la Mungu, si la mtu. Hatuwezi kulibeba kama mtu. Lazima tuwe na watu watakaobeba wazo la Mungu ili lifike katika viwango vikubwa vya Mungu. Hivyo ninaomba kwa unyenyekevu, niombe timu yangu waje hapa, Dr. Humphrey meneja wangu, Dada Sophie wakili, tafadhali waje hapa. Watu hawa ndio tuliokaa chini, nikatoa tena wazo nikamwambia ndugu zangu, kuna watu wa Mungu Tanzania, tuwatafute watusaidie kubeba maono. Saidia kuwapigia makofi wanapokuja. This is the brain behind the mtoko wa Pasaka. Amen. Watu hao wakanikubalia, na siku moja tukatembelea ofisi moja kwa baba yetu ambaye amekuwa ametusapoti sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Baba huyu hajawahi kuchoka, kila nikigonga mlango kuomba sapoti kwake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kisha baadaye tukaenda kumuomba kwamba hatutaweza tena kwenda wenyewe, tunahitaji nguvu zaidi, na tunaamini Mungu amekupa nguvu. Tunataka kwenda kwa spidi ya SGR na uwezo wa SGR. You know what I mean. Nikisema SGR, you know. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tulienda katika mlango na ofisi kuu kwa mkurugenzi wetu wa SGR. Na leo hii, mabibi na mabwana, naomba nitambulishe kwenu mlezi wetu wa mtoko wa Pasaka, baba yangu Masanja Kadogosa. Na kwa sasa sitakuwa na maneno mengi sana. Ninaomba nitakabidhi sasa kijiti kutokea hapa, yeye awe mwenyeji ili mimi nirudi kuimba.
Atakuwa mwenyeji wetu, na ninakushukuru sana baba kwa kukubali wito wetu. Hili si wazo la Christina, lakini ni wazo la Mungu kwa taifa la Tanzania. Tunafahamu hata Musa alivyoitwa na Mungu, Mungu akamwambia chukua wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, alimpa watu wa kusaidiana naye. Biblia inasema alikuwa na Harun, lakini alikuwa na Joshua. Mungu akutumie kuwa Harun, possibly both. Lakini najua uwezo huo unao. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu amekuamini. Uwezo huo unao baba, utabeba wazo la Mungu. Sisi tuko pale pale, tuko na wewe, tunategemea, tunatarajia mwongozo wako. Mabibi na mabwana, naombeni mnisaidie basi kumleta hapa mbele baba yetu na mlezi from now onwards, Mheshimiwa Masanja Kadogosa. Vigelegele.
Sasa mnaniacha tukae kwanza.
Atoe zawadi ya Pasaka. Akasema asitoe mtu kiingilio, nitawezesha tamasha lifanyike. Hizo sio shukurani za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga tena makofi kwa ajili yake. Tunakushukuru sana mama. Naamini kwa namna moja ama nyingine wajumbe wataenda watapeleka habari hizi. Tunashukuru sana. Naomba nichukue tu nafasi hii, kama kuna mwanamke ndani ya ukumbi, kama wewe unajua ni mwanamke, uko ndani na uko nje, simama dakika moja. Mwanamke, mwanamke, kama wewe ni mwanamke, unisaidie kusema neno moja, asante mama. Imekaa haina mpangilio, na sisi wanawake asili yetu ni mpangilio. Kuna wanawake ni kama wamekaa hawajitambui. Kama kuna mwanamke yuko jirani yako na amekaa chini, mshtue, ndugu yetu uko upande gani? Mwambie ndugu yetu uko kona ipi? Yuko ambaye amekaa chini. Kama kuna bado naona kuna wanawake wengine wamekaa, shtua shtua shtua. Alafu tena kwa pamoja, wote kwa pamoja na kwa sauti kubwa tumwambie asante mama. Asante mama. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Amen, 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 amen. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa na tukiwa tumekaa pale nimejulishwa kwamba mtoko wa Pasaka si tu kwamba uko live Wasafi, lakini pia uko live TBC. Yaani naona mmepiga tu makofi kidogo kidogo, lakini ni jambo la heshima sana. Television yetu ya taifa nachukua jambo letu TBC, mtoko wa Pasaka uko live. Jamani, si tumshangilie tena Mungu tena kidogo. Nadhani
Wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua si Wakristo wote tulio hapa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli nimekuwa kama mama yangu Christina Shusho alipozungumza hapa, nimekuwa kwa nyuma kidogo inapokuja kusukuma jambo hili, lakini mwaka huu amenisurprise kidogo. Walikuja wawili, alikuja mama yangu na dokta, wakaniomba kuwa mlezi wa hili jambo. Sasa haikuwa rahisi kidogo, so nilitulia kwa muda, wakazungumza we mpaka mwisho. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mambo haya inabidi uyaangalie katika jicho ambalo sio la kibinadamu. Mimi ni ukizungumzia mambo ya reli zaidi naweza tukaelewana, Sasa hii tena mtoko wa Pasaka haikuwa rahisi, lakini jambo ambalo lilinivutia au jambo ambalo nililiona kwa nyuma yake, sasa ni mtoko wa Pasaka, lakini ndani mle ndani ya bahasha kuna nini? Kuna ufufuo wa Kristo. Pasaka kwa Kristo kama ni nyumba, ndio msingi wa imani yetu. Bila ufufuko wa Kristo hakuna Ukristo. Yaani imani yetu, foundation ya faith yetu kama Kristo ni ufufuko, na ndio matumaini yetu. Kwa hiyo nililiona katika jicho hilo kwamba jambo hili si la mama yangu Christina na dokta, pengine kutupitia kwake Mwenyezi Mungu amewezesha waje kwangu. Mwaka jana, mwaka juzi walinikaribisha. Bahati mbaya sana nilikuwa nimekutwa niko nje ya nchi, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri tumekuelezea hapo matarajio yetu, matamanio yetu mwaka kesho iwe vipi. Hii sehemu ni ndogo hii. Tungependa Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe papana zaidi na tuweze kumtukuza Mungu katika nyimbo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hapa tunaimba tu, lakini tunamwimbia Mungu, tunamtukuza Mungu, tunainjilisha katika kuimba. Na mimi nawashukuru sana kwa heshima hiyo. Naamini.
Naomba maombi haya yasiishie 2025, yaende mbali zaidi katika kuliombea taifa letu na kulifanikisha. Lakini pia nimefurahi kujua kwamba mmeamua pia katika maombi haya kuwaombea viongozi wa nchi hii, viongozi wote wa Tanzania, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa taasisi za umma, viongozi wa mashirika mbalimbali, viongozi wa familia, wote waingizwe kwenye maombi haya, na maombi yawe endelevu. Tusichoke kuwaombea viongozi wote hawa, ili kwamba siku moja nchi yetu iweze kujivuna, iweze kuangalia historia yake nyuma, ijivunie historia itakayokuwa nayo katika wakati huo. Lakini nimefurahi sana pia kujua mnajihusisha na kusaidia yatima, lakini pia mnajihusisha na kusaidia wagonjwa. Niwatie shime kwamba jambo hili liendelee na kila Mtanzania aone thamani ya kusaidia wagonjwa, kila Mtanzania aone thamani ya kusaidia yatima, lakini kila Mtanzania aone thamani ya kuwafariji wajane na wagane ambao wakati wote wanahitaji faraja ya wenzao ambao kwenye nafasi bora zaidi. Leo ni Pasaka, na kwa Wakristo tunakumbuka mchango wa Yesu Kristo katika kutoa maisha yake kwa ajili ya wenye dhambi. Kinachotofautisha mtoaji maisha mwingine yoyote na maisha aliyotoa Yesu ni kwa sababu yametoka maisha ya mtu asiye na hatia, lakini pia maisha ya mtu asiye na dhambi. Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Biblia, kwamba hana hatia na hana dhambi, lakini anasema nayatoa maisha yangu, maisha ya sadaka safi, kwa ajili ya maisha ya watu wengine wenye dhambi. Ni kweli taifa lisilo na maadili, taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu. Taifa lisilo na maadili na taifa lisilo na utamaduni ni taifa lililokufa. Msichoke kusimamia swala la maadili kwa taifa letu. Ni swala ambalo litaokoa roho za Watanzania, litaokoa roho ya taifa letu. Tunataka taifa letu liendelee kuishi, sio leo tu, lakini liendelee kuwepo kizazi na kizazi na kizazi, huku mchango wetu nyinyi waimbaji nyimbo za Injili, wana maombi, ukiendelea kuwekwa alama kubwa katika taifa lijalo. Miaka mingi, miaka 1000 inayokuja, watu waseme kulikuwepo na waimbaji wa Injili, Kulikuwepo na viongozi wa dini, kulikuwepo waumini walioomba kwa ajili ya taifa hili, ndio maana lipo bado na linaendelea kuishi. Nimependa kauli mbiu yenu, kwa maombi utashinda, Tanzania utashinda. Kwa maombi utashinda, Tanzania utashinda. Kwamba kauli mbiu yenu inalikumbusha taifa kwamba ni kwa njia ya Mungu tu ndio taifa hili litaendelea kufanikiwa. Na jambo hili tuendelee kukumbushana waumini wa dini zote, Wakristo, Waislamu, Wabuddha, dini zote tukumbushane kwamba taifa hili haliwezi kuendelea kuwa taifa imara wala madhubuti, haliwezi kuendelea kuwa taifa lenye mshikamano kama Mungu hajasimama na taifa hili. Na tusione aibu kumtanguliza Mungu katika kulisimamia, kulilinda na kulibariki taifa letu. Salama ya kizazi cha sasa na kijacho inategemea sana mapenzi na uwezo wa kwetu kutambua kwamba Mungu ndio nguvu yetu, Mungu ndio usalama wetu na Mungu ndio amani yetu. Naomba tukae. Ndugu zangu waandaaji wa mtoko wa Pasaka wakiongozwa na Christina Shusho na wenzako kwa kusaidiana na Mama Ongea na Mwanao, ndugu viongozi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, viongozi wetu wa dini, nitambue kuwepo kwa Prophet Samuel Samson Olinda, nitambue kuwepo kwa Bishop Mlenda Kalama, nitambue kuwepo kwa Dr. Yotham Mackenzie na nitambue kuwepo kwa Bishop Boniface Mwamposa. Ndugu zangu, nianze kwa kuwashukuru sana waandaaji wa mtoko wa Pasaka kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli ya leo ambayo imeshirikisha maelfu kwa mamia ya wapenzi wa muziki wa Injili, lakini pia waumini wa Kikristo ambao wapo ndani ya ukumbi huu na wengine wapo nje ya ukumbi waliokosa nafasi, lakini mamilioni mengine ya Watanzania ambao wanafuatilia kwa njia ya televisheni ambazo zinarushwa hewani. Nawashukuru sana kwa mwaliko huu muhimu sana. Amesema mkuu wa mkoa na wengine, namaanisha kaimu mkuu wa mkoa na wengine, kwamba nilikuwa na ratiba nyingi lakini nimeweza kuja. Nataka nithibitishe kwamba kwa kweli ni kweli ratiba zilikuwa nyingi, lakini hakuna Mkristo anayeweza kukataa ratiba ya mtoko wa Pasaka. Nimemuaga na kuja kwenye shughuli hii, na pamoja na kutoa salamu nyingi za Pasaka mapema asubuhi ya leo kwa taifa, lakini pia amenituma niweke msisitizo wa salamu zake, na kwa kadri Mungu alivyomjalia ameendelea kuwa karibu sana na waumini wa Kikristo na dini zingine kuhakikisha kwamba uhuru wa kuabudu unaimarishwa na kustawishwa. Na nitumie nafasi hii kuwahakikishia leo na kesho itaendelea kusimamia uhuru wa kuabudu wa Watanzania. Hatuna shaka yoyote kwamba ni Mungu anayelifanya taifa letu liendelee kuwa na umoja, anayefanya taifa letu liendelee kupata maendeleo, anayefanya tuendelee kuwa na mshikamano, na anafanya hivyo kupitia kwa watumishi wake ambao ni maaskofu, manabii, mitume, mapadri, mashehe, maimamu ambao usiku na mchana wanaliombea taifa letu. Lakini vile vile kupitia manabii ambao ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Tunaambiwa katika kuimba tunaabudu, katika kuimba tunaomba. Na ndio maana ni kwa namna ya pekee kwenye shughuli kama ya leo, kadri waimbaji wanavyofikisha ujumbe wao kwa njia ya sanaa, ndivyo sisi wasikilizaji tunavyohamasika kwa kila hatua wanayoipiga.
Na ndio maana hata mimi leo nilipokuwa nawasikiliza pale, kwa waliokuwa wakinifuatilia, nilikuwa nahamasika kila dakika zinavyosogea. Kadri wanavyoimba wananigusa, kadri wanavyoimba wananigusa. Na mwisho nakumbuka kuna muda katika kuimba kwao nikakumbuka siku niliyopata kipaimara miaka mingi iliyopita, na nikakumbuka wimbo ulioimbwa wakati tunapata kipaimara, na nitawaambia kidogo kawimbo kale kalikuwaje. Tuliimba hivi, actually sisi ndio tulikuwa tunapata ile kipaimara. Sasa waimbaji, ile kwaya ya kanisa pamoja na waumini wote kanisani wanasema, tunaomba Mungu awabariki, tunaomba Mungu wa kweli, ye, tunaomba Mungu awabariki, wafanye ishara popote. Sasa wakati jamaa wanapiga pale, na mimi nyimbo ile ikaja kichwani mwangu, nikaona lo. Na siku ile wakati wale wanaimba kwa ile hamasa ya kanisani, sisi wakati wa kupata ile kipaimara unasikia kabisa kwamba Roho Mtakatifu anashuka. Kwa hamasa ile ukiona wanaimba wewe Roho Mtakatifu haufeel kwamba Roho Mtakatifu anashuka, lazima ujue una pepo. Kwa hiyo nasema ni katika mazingira haya waumini wanapata nafasi ya kukumbuka imani yao, ya kukiri imani yao na kukumbuka kumtumikia na kumtukuza Mungu.
Nafasi mara moja ya kumtukuza Mungu, mtukuze. Alafu Bwana akikuangalia anasema nitafungua mlango mmoja katika ile 12, nitakufungulia mlango mmoja. Weka namna hii, fanya namna hii vizuri, weka tena tena tena, wenye vigelegele wapige, wenye miluzi wapige. Ni Bwana, ni Bwana. Bwana namna hii, tena namna hii, tena namna hii. Ngoja, mpiga kinanda, tunataka ile blasi yenye fujo. Leta ile blasi. Nataka niende mbinguni nimwone Yesu. Amina mama mama mama. Nataka Tanzania imuone yeye. Viongozi wa serikali mumuone yeye.
Sikia vizuri, shetani ameanguka, ataanguka. Wachawi wameanguka, wataanguka. Imba kwa imani, imba kama nabii anayejitabiria ushindi. Wanasema piga, mahali pa kupiga, mahali pa kusifu, mahali pa kupiga unapiga, mahali pa kusifu unasifu. Weka mikono yako namna juu, weka yote miwili, twende namna hii kidogo kidogo, alafu ukianguka, anguka ya ukweli, anguka ya ukweli, anguka ya ukweli. Kwa maana hakuna kinachoniweza.